E bwana, baada ya mwanadada Nandy ambaye anajulikana kwa jina la Faustina Charles Mfinanga kudai kuwa star wa Bongo Flava Billnass atakawa mmoja wa washiriki wa tamasha la Nandy Festival 2021, jamaa huyo ameibuka na kukana issue hiyo. Yes, Billnass aliweza kufunguka na kuweza kukataa swala hilo hapo, ambapo kwa mujibu wa Nandy, tamasha la Nandy Festival linatarajiwa kufanyika mikoa mitano nchini na katika miji ya Mombasa na Nairobi nchini Kenya. Tamasha hilo bwana linafanyika kwa mara ya pili, ambapo mara ya kwanza ilikuwa mwaka 2019. Yes, akizungumza alipokuwa anazindua msimu wa pili wa tamasha hilo, Nandy alisema kuwa mwaka 2021 wanavuka mipaka na watakwenda nchini Kenya. Aliweza kusema hivi Nandy, tamasha litafanyika Nairobi na Mombasa. Kwa Tanzania, tamasha hili litafanyika mikoa mitano na mkoa wa Kigoma ndio utakuwa fungua dimba. Aliendelea kusema kwamba mikoa mingine tutaijua baadaye, alisema Nandy. Akizungumzia wasanii watakaoshiriki tamasha hilo, Nandy alisema ni wengi na miongoni mwao ni Billnass au Bilnenga au Nenga. Billnass ni product bidhaa kwenye Nandy Festival, hivyo mashabiki wategemee kumuona, alisema Nandy. Hata hivyo, katika mazungumzo Billnass amekana kuhusishwa kwenye issue hiyo na kwamba hajui chochote juu ya tamasha hilo. Billnass amejibu kwa kifupi, sijui lolote juu ya Nandy Festival. Miezi kadhaa iliyopita, uchumba wa Nandy na Billnass ulidaiwa kuyumba, ambapo vyanzo vya ndani vinadai kuwa huenda wakamaliza tofauti zao kupitia tamasha hilo hapo. So unaweza kuona kuna misunderstanding kubwa sana kati ya Billnass lakini pia na Nandy, kwa sababu the way kila mmoja anajua ule ukaribu wa Nandy lakini pia na Billnass, hivyo kila mmoja angeweza tu kujua kwamba lazima angeweza kujua tu swala la tamasha la Nandy Festival, lakini Billnass hajui kuhusiana na tamasha hilo hapo. Basi hiko ndio kitu ambacho watu walianza kujiuliza na watu wakaamini kabisa kuna something behind the scene. E bwana, baada ya mwanadada Nandy ambaye anajulikana kwa jina la Faustina Charles Mfinanga kudai kuwa star wa Bongo Flava Billnass atakawa mmoja wa washiriki wa tamasha la Nandy Festival 2021, jamaa huyo ameibuka na kukana issue hiyo. Yes, Billnass aliweza kufunguka na kuweza kukataa swala hilo hapo, ambapo kwa mujibu wa Nandy, tamasha la Nandy Festival linatarajiwa kufanyika mikoa mitano nchini na katika miji ya Mombasa na Nairobi nchini Kenya. Tamasha hilo bwana linafanyika kwa mara ya pili, ambapo mara ya kwanza ilikuwa mwaka 2019. Yes, akizungumza alipokuwa anazindua msimu wa pili wa tamasha hilo, Nandy alisema kuwa mwaka 2021 wanavuka mipaka na watakwenda nchini Kenya. Aliweza kusema hivi Nandy, tamasha litafanyika Nairobi na Mombasa. Kwa Tanzania, tamasha hili litafanyika mikoa mitano na mkoa wa Kigoma ndio utakuwa fungua dimba. Aliendelea kusema kwamba mikoa mingine tutaijua baadaye, alisema Nandy. Akizungumzia wasanii watakaoshiriki tamasha hilo, Nandy alisema ni wengi na miongoni mwao ni Billnass au Bilnenga au Nenga. Billnass ni product bidhaa kwenye Nandy Festival, hivyo mashabiki wategemee kumuona, alisema Nandy. Hata hivyo, katika mazungumzo Billnass amekana kuhusishwa kwenye issue hiyo na kwamba hajui chochote juu ya tamasha hilo. Billnass amejibu kwa kifupi, sijui lolote juu ya Nandy Festival. Miezi kadhaa iliyopita, uchumba wa Nandy na Billnass ulidaiwa kuyumba, ambapo vyanzo vya ndani vinadai kuwa huenda wakamaliza tofauti zao kupitia tamasha hilo hapo. So unaweza kuona kuna misunderstanding kubwa sana kati ya Billnass lakini pia na Nandy, kwa sababu the way kila mmoja anajua ule ukaribu wa Nandy lakini pia na Billnass, hivyo kila mmoja angeweza tu kujua kwamba lazima angeweza kujua tu swala la tamasha la Nandy Festival.
lakini Billnass hajui kuhusiana na tamasha hilo hapo. Basi hiko ndio kitu ambacho watu walianza kujiuliza na watu wakaamini kabisa kuna something behind the scene. E bwana, baada ya mwanadada Nandy ambaye anajulikana kwa jina la Faustina Charles Mfinanga kudai kuwa star wa Bongo Flava Billnass atakawa mmoja wa washiriki wa tamasha la Nandy Festival 2021, jamaa huyo ameibuka na kukana ishu hiyo. Yes, Billnass aliweza kufunguka na kuweza kukataa swala hilo hapo, ambapo kwa mujibu wa Nandy, tamasha la Nandy Festival linatarajiwa kufanyika mikoa mitano nchini na katika miji ya Mombasa na Nairobi nchini Kenya. Tamasha hilo bwana linafanyika kwa mara ya pili, ambapo mara ya kwanza ilikuwa mwaka 2019. Yes, akizungumza alipokuwa anazindua msimu wa pili wa tamasha hilo, Nandy alisema kuwa mwaka 2021 wanavuka mipaka na watakwenda nchini Kenya. Aliweza kusema hivi Nandy, tamasha litafanyika Nairobi na Mombasa. Kwa Tanzania, tamasha hili litafanyika mikoa mitano na mkoa wa Kigoma ndio utakuwa fungua dimba. Aliendelea kusema kwamba mikoa mingine tutaijua baadaye, alisema Nandy. Akizungumzia wasanii watakaoshiriki tamasha hilo, Nandy alisema ni wengi na miongoni mwao ni Billnass au Bilnenga au Nenga. Billnass ni product bidhaa kwenye Nandy Festival, hivyo mashabiki wategemee kumwona, alisema Nandy. Hata hivyo, katika mazungumzo Billnass amekana kuhusishwa kwenye ishu hiyo na kwamba hajui chochote juu ya tamasha hilo. Billnass amejibu kwa kifupi, sijui lolote juu ya Nandy Festival. Miezi kadhaa iliyopita, uchumba wa Nandy na Billnass ulidaiwa kuyumba, ambapo vyanzo vya ndani vinadai kuwa huenda wakamaliza tofauti zao kupitia tamasha hilo hapo. So unaweza kuona kuna misunderstanding kubwa sana kati ya Billnass lakini pia na Nandy, kwa sababu the way kila mmoja anajua ule ukaribu wa Nandy lakini pia na Billnass, hivyo kila mmoja angeweza tu kujua kwamba lazima angeweza kujua tu swala la tamasha la Nandy Festival, lakini Billnass hajui kuhusiana na tamasha hilo hapo. Basi hiko ndio kitu ambacho watu walianza kujiuliza na watu wakaamini kabisa kuna something behind the scene.